Jambo na majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Bwana amekifanya kila kitu kizuri kwa wakati wake. Tena ni karama yake Mwenyezi Mungu, binadamu na apate mema kwa shughuli zake zote. Kwa kila jambo na majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Bwana amekifanya kila kitu kizuri kwa wakati wake. Tena ni karama yake Mwenyezi Mungu, binadamu na apate mema kwa shughuli zake zote. Najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu ni dhahiri ya kwamba itadumu milele. Haiwezekani kuizidisha kitu, haiwezekani kuipunguza kitu. Hivyo kuwepo kwa itifaki kwetu ni ishara ya kumpa heshima Mungu wetu aliye mwanzilishi wa ratiba. Hivyo kuwepo kwa itifaki kwetu ni ishara ya kumpa heshima Mungu wetu aliye mwanzilishi wa ratiba. Najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu ni dhahiri ya kwamba itadumu milele. Haiwezekani kuizidisha kitu, haiwezekani kuipunguza kitu. Hivyo kuwepo kwa itifaki kwetu ni ishara ya kumpa heshima Mungu wetu aliye mwanzilishi wa ratiba. Hivyo kuwepo kwa itifaki kwetu ni ishara ya kumpa heshima Mungu wetu aliye mwanzilishi wa ratiba. Tuweje sisi watu wa aina gani walojaza mapuuza nyoyoni mlo mwao? Bwana amekifanya kila kitu kiwe kwa manufaa yetu. Hivyo tuwe watiifu itifakini, tusipuuze mpango wake wa kuheshimu muda. Tuweje sisi watu wa aina gani walojaza mapuuza nyoyoni mlo mwao? Bwana amekifanya kila kitu kiwe kwa manufaa yetu. Hivyo tuwe watiifu itifakini, tusipuuze mpango wake wa kuheshimu muda. Najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu ni dhahiri ya kwamba itadumu milele. Haiwezekani kuizidisha kitu, haiwezekani kuipunguza kitu. Hivyo kuwepo kwa itifaki kwetu ni ishara ya kumpa heshima Mungu wetu aliye mwanzilishi wa ratiba. Hivyo kuwepo kwa itifaki kwetu ni ishara ya kumpa heshima Mungu wetu aliye mwanzilishi wa ratiba. Najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu ni dhahiri ya kwamba itadumu milele. Haiwezekani kuizidisha kitu, haiwezekani kuipunguza.
Hivyo kuwepo kwa itifaki kwetu ni ishara ya kumpa heshima Mungu wetu aliye mwanzilishi wa ratiba.